Chukueni, chukueni. Walikuwa na maana kwa sababu ya hofu Mungu aliwaachilia juu yao. Mungu awaachilie hofu. Haleluya. Kuna upako wa kuvuta pesa, kuna upako wa kuvuta baraka. Hiyo fedha, hicho kibali, kibali. Yaani mtu anasukuma tu akubariki, mtu anasukuma tu akubariki, mtu anasukuma tu akubariki. Hiyo neema iwe juu yako, hicho kibali kiwe juu yako, katika jina la Yesu iwe juu yako, katika jina la Yesu iwe juu yako, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni Mungu aliwachilia fedha, kibali juu yao na neema juu yao. Vitu viwili ni muhimu sana. Wenyewe kuwapa walikuwa wanafurahi, maana hofu ilikuwa imewaangukia. Wanasema chukueni, walikuwa wanafurahi waondoke kwetu, walikuwa wanafurahi tu waondoke, tuwabariki, tuwabariki. Unajua kuna neema tu ya kubarikiwa, yaani tu Mungu anawaachilia tu kibali, watu kukubariki tu, watu kukubariki tu, watu kukubariki tu, inawachiliwa tu neema katika jina la Yesu. Na kuna neema tu Mungu anakukutanisha na watu. Unajua kibali kinakukutanisha na watu, kibali kinagusa watu kukubariki, kinagusa watu kusimama na wewe katika mahitaji. Kibali, kibali, kibali. Tukialika hapa mtu mwimbaji aliye na kibali, na wengine wao wanaingia au huta usituki, mawazo yako tu kwa yule tu aliye na kibali, na ngoja tu huyo ataingia saa ngapi. Nami nawaachilia kibali cha Mungu kiwe juu yako na neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu aliwapa fedha na dhahabu ni zake, na yeye anasema nitaamuru baraka ikuijilie na kubariki kazi ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Vitu vingapi? Viwili. Ataamuru. Kitu kinachoamuliwa kinatumika kwa mamlaka. Siku ile tu President wa Kenya aliposema ifikapo saa 12 kila mtu awe kwa nyumba, na mimi nilikuwa natoka kanisani, tukawa tu hapo hapo karibu hizo magorofa, kama uko karibu kwa feri hapo roundabout, alafu ingie hapo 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 kwa mapolisi. Tulikuwa tu hapo kwa hizo magorofa hizo, tulikuwa tu hapo. Ilipofika tu wenye kofia ya bakuli na wale kofia nyekundu, tayari kazi ilianza. Ndio siku ile watu walimwagwa pale chini kwa maji, kwa sababu ya mamlaka. Alisema tu, alisema tu, Uhuru alisema tu neno na likafanya kazi. Huyo Mungu anasema nitamuru baraka zikuijilie. Zitaamuliwa kutoka mashariki, kusini, magharibi, kaskazini.
50 bob, hata 20 bob, ishirikishe kwa Mungu. Hata kama unataka unapata mshahara 3,000, chukua shilingi 50, ishirikishe kwa Mungu. Ishirikishe kwa Mungu. Kila mapato yako katika maisha yako yashirikishe Mungu. Mshirikishe Mungu katika jina la Yesu. Hata kama ni shilingi 5, ishirikishe Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ni 50, 100, 500, 1000, ishirikishe Mungu. Hiyo ndiyo maana tumekosa. Hatumshirikishi Mungu katika mapato yetu. Hatumuhusishi Mungu katika mapato yetu. Na Biblia inafundisha tu waziwazi, toa kulingana na uwezo wako. Uwezo wako kama ni 20 bob, toa hiyo, tena kwa roho safi. Tena endo kijisifu, nimetoa pesa nyingi sana. Biblia inasema yule mama alikuwa mjane tena maskini. Mambo mangapi? Mawili, lakini alitoa. Jifundishe kushirikisha Mungu katika mapato yako, jifundishe.
Watu hawa wanne, Ibrahimu, Raimu, Daudi, Solomon, watu hawa katika mapato yao walikuwa wanamshirikisha Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Ni aibu, ni aibu. Hawa wajukuu wangu hawana maji ya kunywa. Every Sunday hawanaga maji, hawanaga maji. Ni aibu, ni aibu. Na mitungi 8, kila mtungi ni 25, shilingi 25. Mitungi 8 ni ngapi? Ni 200. Nilitoka shuleni kitambo, lakini bado memory iko. Ni 200. Alafu mwenye kubeba wacha tuweke 100. Hivyo tu. Na kuanzia next week mimi nitakuwa ninatoa. Na hiyo mimi sinaikabidhi kwa ofisi ya wamama, nitakuwa ninatoa every Sunday. Maji itakuwa hapo, mitungi 8 ya watoto kunywa. Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu.
Wakati mwingine tunadai baraka lakini hatujajua
namna ya kutapu baraka.
Hawa majina nimekutajia, maandiko yanasema walikuwa matajiri. Kwa Ibrahimu alikuwa naenda, unakutana na dhahabu, unakanyaga dhahabu. Na Ibrahimu Mungu alimuinua na mpaka
akawa na jeshi
la vijana 318.
Genesis chapter 14 verse 14.
Alikuwa na jeshi la vijana 318.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma. Ingawa leo umechoka. Umechoka sana wewe. Nafikiri ile huduma ya ibada ya kwanza. Genesis chapter 14 verse 14.
Maandiko inasema, Abramu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani.
Yes. Achia hatu hapo.
Ibrahimu alikuwa tajiri na hata akawa na jeshi.
Mungu alimuinua.
Hii tabia za Ibrahimu.
Unajua ukitaka kufanya biashara, tembea na watu waliofaulu kwa biashara. Ukitaka kufanya huduma, tembea na wale wamefaulu kwa huduma. Katika jina la Yesu. Ukitaka kufanya maendeleo, tembea na watu wamefanya maendeleo. Usitembee na mtu aliyeshindwa, akaanzisha project fulani akashindwa. Mtu alianzisha huduma ikasambaratika. Alafu sasa ndio na wewe unataka kuanza huduma, ndio rafiki yako. Pole sana. Pole sana. Katika jina la Yesu, pole sana.
Ibrahimu alikuwa tajiri na akawa na jeshi
la 318 vijana.
Alikuwa amewatrain
hao vijana. Kwa nini alikuwa ni tajiri?
Mali yake
Kumshirikisha Mungu. Vitu vingine hata havina maana kuchanga, ni aibu. Ni aibu. Naweka kwa ofisi ya wamama. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kule nyumbani yala mashamba. Every Sunday watoto hukunywa uji.